Habari wapenzi wafuatiliaji wa chaneli yetu hii pendwa, chaneli ambayo kama ilivyoada ipo karibu nanyi kuwaletea masomo mbalimbali yanayohusu elimu ya nyota na maumbile. Karibu katika mwendelezo wa masomo yetu kwenye siku ya leo ya Jumatatu, siku ya tarehe 3 ya mwezi wa pili mwaka 2025. Kama ilivyoada, leo tunakuletea utabiri wa nyota yako. Kabla ya kuendelea moja kwa moja kwenye somo letu la leo, nikukumbushe wewe ambaye leo ni mara ya kwanza unakutana na masomo yetu, basi usiache kusubscribe channel yetu, lakini vile vile usisahau kubonyeza alama ya kengele ili uweze kupewa taarifa pindi tunapoweka masomo yetu mapya. Tukienda moja kwa moja kwenye utabiri wa nyota yako katika siku ya leo ya Jumatatu, siku ya tarehe 3 ya mwezi wa pili mwaka 2025, tukianza na nyota ya kwanza ambayo ni nyota ya punda. Wewe mwenye nyota ya punda katika siku ya leo ya Jumatatu, yale ambayo umekuwa ukihangaika nayo ni sawa na umefanya kazi bure. Hakuna kitakachoenda sawa. Hebu jaribu njia nyingine na uache kumwamini kila aliye karibu yako. Unakwamishwa. Safari zako zinaweza kuwa bora zaidi kuliko kubaki hapo ulipo sasa. Kwenye upande wa mapenzi na mahusiano, wewe mwenye nyota ya punda, kuheshimu, kuthamini, kujali na kutambua mipaka ya kila mmoja kutaimarisha uhusiano wa familia. Ukifanya hivyo utaongeza tabasamu kwa mwenza wako na hii italeta furaha tele na kuunda kumbukumbu za kupendeza. Wewe mwenye nyota ya punda katika siku ya leo ya Jumatatu, kwenye upande wa magonjwa, leo utasumbuliwa na macho. Kwenye kazi na biashara, wewe mwenye nyota ya punda, mipango mizuri na matumizi yanayoeleweka ya fedha zako itakupa udhibiti, amani na utulivu wa akili katika kuchanganua jinsi gani ya kukua kiuchumi. Katika siku ya leo ya Jumatatu, wewe mwenye nyota ya punda, manukato yako ya bahati ni manukato aina ya jasmine, rangi yako ya bahati ni rangi ya kahawia au rangi ya brown. Mafusho ambayo unaweza kuyatumia katika siku ya leo ni maua ya rozi. Maua haya yanapatikana kwenye maduka ya madawa ya asili, na kama inakuia ugumu kuyapata, unaweza kutuagiza tukusaidie kuyatafuta. Tukitazama nyota ya pili katika mlolongo wa nyota 12 za maumbile, si nyingine, hii ni nyota ya ng'ombe. Wewe mwenye nyota ya ng'ombe katika siku ya leo ya Jumatatu ni wakati wa kushughulikia mipango ya kupata ajira mpya. Leo unahitajika umakini mkubwa katika matumizi ya pesa na ule mpango wako wa kuanzisha biashara nyingine sasa ni kipindi kizuri cha kutekeleza. Safari zako zinaweza kuwa za kuvutia na zenye mafanikio katika siku ya leo. Kwenye upande wa mapenzi na mahusiano, wewe mwenye nyota ya ng'ombe, maneno ya upole yataimarisha uhusiano wenu, hivyo punguza ukali ili amani itawale. Wewe mwenye nyota ya ng'ombe katika siku ya leo ya Jumatatu, kwenye magonjwa, leo utakuwa sawa, hakuna changamoto yoyote. Kwenye kazi na biashara, kwa wewe mwenye nyota ya ng'ombe siku ya leo ya Jumatatu kunaweza kuwa na changamoto kidogo kwenye biashara. Hivyo ni vyema kuipitia upya bajeti yako kwenye upande wa biashara. Kwenye kazi, mafanikio kwenye miradi yako yatakuhamasisha kufikiria mikakati ya ukuaji zaidi. Hivyo ongeza umakini katika upambanaji kazini kwako. Katika siku ya leo ya Jumatatu, wewe mwenye nyota ya ng'ombe, manukato yako ya bahati ni manukato aina ya lilaki, rangi ya bahati ni rangi ya njano, na mafusho ambayo unafaa kuyatumia katika siku ya leo ya Jumatatu ni ubani zuhura. Tukitazama nyota ya tatu katika mlolongo wa nyota 12 za maumbile, si nyingine, hii ni nyota ya mapacha. Katika siku ya leo ya Jumatatu, fanya kila uwezalo kuwasiliana na jamaa zako, kuna pesa ambayo mnatakiwa kugawana. Usipuuzie simu utakazopigiwa baadaye na usikae sehemu moja leo. Leo ni muhimu kusikiliza mahitaji ya mwili wako, ikibidi pumzika ili kuondoa uchovu. Katika upande wa mapenzi na mahusiano, wewe mwenye nyota ya mapacha, leo ni siku ya kufanya mazungumzo kuhusu ndoto zenu za pamoja, wewe na mwenzako, na hii itaimarisha zaidi uhusiano wenu. Kwenye upande wa magonjwa, wewe mwenye nyota ya mapacha siku ya leo ya Jumatatu utasumbuliwa na kichwa. Kazi na biashara, kwa wewe mwenye nyota ya mapacha siku ya leo ya Jumatatu, kwenye biashara ukikuta mapato hayatoshelezi, basi rekebisha mipango yako ya matumizi. Kazini, usimamizi wa gharama utaongeza mafanikio madogo, lakini ni ya muhimu sana. Manukato yako ya bahati, wewe mwenye nyota ya mapacha siku ya leo ya Jumatatu ni aludi. Rangi ya bahati ni rangi ya zambarau.
Mafusho yako unayopaswa kuyatumia siku ya leo ni udi wa chenga. Tukitazama nyota ya nne katika mlolongo wa nyota 12 za maumbile, si nyingine, hii ni nyota ya Kaa. Wewe mwenye nyota ya Kaa, siku ya leo ya Jumatatu, jumuika na jamaa zako nyumbani, pata mawaidha kutoka kwa wazee na utakachoelekezwa kifanyie kazi, kitakufaa kwa siku za baadaye. Usihofie kitu katika kufanya jambo lolote, ila jitahidi leo kufanya mawasiliano kabla ya kufanya jambo lolote. Katika mapenzi na mahusiano, wewe mwenye nyota ya Kaa, siku ya leo ya Jumatatu, leo nyakati za mapenzi zitakuwa na thamani na furaha kamilifu. Tumia vizuri muda wako. Wewe mwenye nyota ya Kaa, katika upande wa magonjwa, siku ya leo ya Jumatatu unaweza kupata majeraha madogo madogo ambayo kama ukiwa makini yanaweza kuepukika. Kazi na biashara, kwa wewe mwenye nyota ya Kaa, siku ya leo ya Jumatatu, changamoto za kazi zinaweza kudhibitiwa kupitia mapumziko ya mara kwa mara. Kwenye biashara, malengo ya fedha yanaweza kufikiwa ukikuza hamasa na kupanga hatua zinazofuata, na itakuwa rahisi zaidi ukitumia teknolojia kama ukaguzi wa mtandao na kadhalika. Katika siku ya leo ya Jumatatu, manukato yako ya bahati wewe mwenye nyota ya Kaa ni manukato aina ya sandalwood. Rangi yako ya bahati ni rangi ya kijivu. Mafusho inayokufaa kutumia siku ya leo ni mafusho aina ya sandarusi. Tukitazama nyota ya tano katika mlolongo wa nyota 12 za maumbile, si nyingine, hii ni nyota ya Simba. Wewe mwenye nyota ya Simba utapokea msaada kutoka kwa waliokuzidi na utafanikiwa kulimaliza swala la wazee nyumbani. Ile mipango ya mkopo inahitaji uwashirikishe wakubwa, kwa maana wadogo ndio wanaovuruga na kukuharibia. Katika upande wa mapenzi na mahusiano, wewe mwenye nyota ya Simba, shukrani kwa mwenzako na ishara ndogo za upendo zitaimarisha uhusiano wenu. Uhusiano wa familia utadumishwa na hisia zenu. Katika siku ya leo ya Jumatatu, wewe mwenye nyota ya Simba, katika upande wa magonjwa, leo unashauriwa kuwa makini na aina ya vyakula utakavyovitumia, kwa maana unaweza kupitia changamoto za tumbo za hapa na pale. Kazi na biashara katika siku ya leo ya Jumatatu, kwa wewe mwenye nyota ya Simba, kwenye biashara, uamuzi wa kitaalamu unaweza kufanikisha malengo yako. Kazini unatakiwa kugawa majukumu ili kuongeza ufanisi wa kazi. Katika siku ya leo ya Jumatatu, manukato yako ya bahati wewe mwenye nyota ya Simba ni manukato aina ya maira. Rangi ya bahati ni rangi nyeusi. Mafusho ni mafusho aina ya kashikashi maua. Tukitazama nyota ya sita katika mlolongo wa nyota 12 za maumbile, si nyingine, hii ni nyota ya Mashuke. Wewe mwenye nyota ya Mashuke, leo wachukulie watoto kama wazazi wako. Fanya kila uwezalo kuweka mambo sawa leo. Inawezekana katika siku ya leo ukakwaruzana nao, hivyo kuwa makini kwa kauli zako, utajikuta matatizoni. Siku ya leo ya Jumatatu, omba msaada, japo msaada huo hautamaliza tatizo, ila utajikuta umepata afueni katika nyakati za jioni. Katika siku ya leo ya Jumatatu, kwenye upande wa mapenzi na mahusiano, wewe mwenye nyota ya Mashuke, kuweka mipaka wazi na heshima kunaweza kuboresha uhusiano wenu, na mazungumzo ya wazi yatasaidia kutatua changamoto zenu na kukuza uaminifu wa mahusiano yenu. Katika upande wa magonjwa, siku ya leo ya Jumatatu, kwa wewe mwenye nyota ya Mashuke, leo unashauriwa kutumia muda wako mwingi kujifunza kuhusu mambo ya afya, mambo ambayo yatakusaidia kufanya maamuzi bora ya maisha yako kwenye upande wa afya. Kazi na biashara katika siku ya leo ya Jumatatu, kwa wewe mwenye nyota ya Mashuke, hali nzuri za kiuchumi zinaweza kuimarisha hali yako ya kifedha kwenye biashara yako. Endelea kufanya utafiti wa soko kuhusu biashara yako. Kazini kwako, mawazo yako ya ubunifu yatakusaidia kutatua changamoto kwa njia za kipekee kabisa. Wewe mwenye nyota ya Mashuke, manukato ya bahati katika siku ya leo ya Jumatatu ni manukato aina ya frankincense. Rangi ya bahati ni rangi ya maroon. Mafusho siku ya leo ya Jumatatu ni ubanijawi. Tukitazama nyota ya saba katika mlolongo wa nyota 12 za maumbile, si nyingine, hii ni nyota ya Mizani. Wewe mwenye nyota ya Mizani, leo siku ya Jumatatu maelewano hayatakuwepo. Unashauriwa leo usiyapeleke mambo kwa kasi, matokeo yake utaharibu kila kitu. Epuka kuwaamini watu usiowajua.
watakusababishia kupotelewa na mali au utaibiwa, na ikitokea katika kununua vitu, basi hakikisha una uhakiki na hivyo vitu. Siku ya leo unaweza kujikuta umenunua vitu vya wizi na vitu hivyo vikakufanya ukamatwe. Katika siku ya leo ya Jumatatu, kwenye upande wa mapenzi na mahusiano, kwa wewe mwenye nyota ya mizani, leo unaweza kuwa na mvuto wa kihisia. Acha mambo yajitokeze kwa asili na utumie usiku wa leo kufanya michezo ya familia. Hii itaimarisha mahusiano ya furaha na mshikamano. Kwenye upande wa magonjwa, katika siku ya leo ya Jumatatu, kwa wewe mwenye nyota ya mizani, mwili wako unahitaji nguvu mpya. Hivyo zingatia lishe iliyo bora. Kazi na biashara, katika siku ya leo ya Jumatatu, kwa wewe mwenye nyota ya mizani, kwenye biashara yako unaweza kuonyesha maendeleo makubwa. Endelea kufuatilia na kusimamia vizuri biashara yako. Kazini kwako, mipango thabiti inaweza kukupa mafanikio makubwa. Katika siku ya leo ya Jumatatu, kwa wewe mwenye nyota ya mizani, manukato ya bahati ni manukato aina ya jasmine, rangi ya bahati ni rangi nyeupe, mafusho ni kachiri. Kachiri ni aina ya mafusho ambayo yanapatikana kwenye maduka ya madawa ya asili, na kama itakuia ugumu kuyatafuta, unaweza kututuma, tupo hapa kwa ajili yako. Tukitazama nyota ya nane katika mlolongo wa nyota 12 za maumbile, si nyingine, hii ni nyota ya nge. Wewe mwenye nyota ya nge, leo mambo ni safi, mwelekeo ni mzuri, utajikuta ni mwenye kufurahia ile mipango yako. Unaweza kupata kandarasi mpya itakayohitaji msukumo na itakayokuongezea thamani kubwa. Leo unashauriwa kuzingatia lishe yenye virutubisho badala ya vyakula visivyo na thamani kubwa ya lishe. Katika upande wa mapenzi na mahusiano, wewe mwenye nyota ya nge, upendo wa maana utazungumza zaidi kuliko maneno ya mdomoni. Jiongeze katika siku ya leo. Katika upande wa magonjwa, kwa wewe mwenye nyota ya nge, leo unaweza kupata usumbufu wa homa za mara kwa mara, lakini hali itakaa sawa. Katika upande wa kazi na biashara, wewe mwenye nyota ya nge, uwekezaji kwenye mfuko wa vitega uchumi unaweza kuwa na faida kwako, ila chunguza kwa makini usije ukaanguka kwenye mikono ya madhalimu. Katika siku ya leo ya Jumatatu, wewe mwenye nyota ya nge, manukato yako ya bahati ni manukato aina ya Lilies of the Valley, rangi yako ya bahati ni rangi nyekundu. Mafusho unayofaa kuyatumia siku ya leo ya Jumatatu ni ubani mushtak au ubani mashtaka. Tukitazama nyota ya tisa katika mlolongo wa nyota 12 za maumbile, si nyingine, hii ni nyota ya mshale. Wewe mwenye nyota ya mshale, katika siku ya leo ya Jumatatu utapata safari kwenda mbali, safari ambayo itakuletea mafanikio, lakini habari na taarifa zitakufikia kutoka kwa mtu uliyepotezana naye kwa muda mrefu, na ukihama kipindi hiki basi utajikuta umefanikiwa sana. Katika siku ya leo ya Jumatatu unashauriwa kufuatilia kwa umakini tabia zako za ulaji ili kuiboresha afya yako. Katika upande wa mapenzi na mahusiano, wewe mwenye nyota ya mshale, siku ya leo ya Jumatatu unashauriwa kukubali madhaifu yako mbele ya mwenzako. Hii itakusaidia kujenga uaminifu na kuimarisha uhusiano wenu. Katika siku ya leo ya Jumatatu, magonjwa unayoweza kuyapitia wewe mwenye nyota ya mshale ni muwasho. Unaweza kupata changamoto za muwasho wa hapa na pale. Kazi na biashara, kwa wewe mwenye nyota ya mshale, maamuzi ya kibiashara yanahitaji tathmini ya kina tena ya wataalamu. Lakini kazini, tafuta mbinu mpya za kuboresha kazi yako, mambo yatakaa vizuri. Katika siku ya leo ya Jumatatu, manukato yanayokupendeza kutumia au manukato yako ya bahati wewe mwenye nyota ya mshale ni manukato aina ya rose, rangi ya bahati ni rangi ya bluu bahari. Mafusho inayokufaa kutumia siku ya leo ni udi wa chenga. Tukitazama nyota ya 10 katika mlolongo wa nyota 12 za maumbile, si nyingine, hii ni nyota ya mbuzi. Wewe mwenye nyota ya mbuzi, leo ni siku nzuri kwako, zidisha maombi kwa maana kuna hatari ya nyota yako kuchafuliwa leo. Zingatia utaratibu wa nyota yako, hali hiyo inaweza kukupa njia mojawapo ya kupata unafuu. Katika siku ya leo ya Jumatatu, kwenye upande wa mapenzi na mahusiano, wewe mwenye nyota ya mbuzi, jitafakari. Je, unaweza kuelewa hisia za mwenzako? Unapaswa kuimarisha msingi wako wa kihisia. Katika upande wa magonjwa, kwa wewe mwenye nyota ya mbuzi, siku ya leo ya Jumatatu vile vile unaweza kupitia muwasho wa hapa na pale. Katika upande wa kazi na biashara, wewe mwenye nyota ya mbuzi, Kazi na biashara zako ziko vizuri leo, ila katika masuala ya kifedha unahitaji ushauri wa kitaalamu ili kufanya maamuzi yaliyo sahihi. Katika upande wa manukato ya bahati siku ya leo ya Jumatatu, kwa wewe mwenye nyota ya mbuzi inafaa kutumia manukato aina ya jasmine. Rangi ya bahati ni rangi nyeusi, mafusho ni mafusho aina ya sandarusi. Tukitazama nyota ya 11 katika mlolongo wa nyota 12 za maumbile, si nyingine, hii ni nyota ya ndoo. Wewe mwenye nyota ya ndoo, leo ni siku nzuri, utafanikiwa kufikia malengo yako. Ila kumbuka kuwashukuru wale wote mliokuwa pamoja kipindi unaanzisha mradi wako. Utapata ukitakacho na utaheshimika. Katika upande wa mapenzi na mahusiano, wewe mwenye nyota ya mbuzi, sherehekea upendo kwa vitendo. Hii itafanya mahusiano yako yastawi bila shaka. Kwenye upande wa magonjwa katika siku ya leo ya Jumatatu, utasumbuliwa na maumivu ya koo ambayo baadaye yatakwisha. Kwenye kazi na biashara, wewe mwenye nyota ya ndoo unatamani mapato ya kudumu. Unaweza kuyapata kupitia udhibiti wa fedha na uwekezaji wa kudumu. Ila changamoto za soko zinahitaji uvumilivu na mikakati. Rangi ya bahati kwa wewe mwenye nyota ya ndoo, manukato ya bahati kwa wewe mwenye nyota ya ndoo siku ya leo ya Jumatatu inakufaa kutumia manukato aina ya rose. Rangi yako ya bahati ni rangi ya pinki na mafusho ni majani ya saji au majani ya sage. Majani haya pia yanapatikana kwenye maduka ya madawa ya asili. Ikikupendeza unaweza kututuma kama inakuia ugumu kuyapata. Tukitazama nyota ya 12 katika mlolongo wa nyota zote za maumbile, na hii ni nyota ya mwisho, nayo ni nyota ya samaki. Wewe mwenye nyota ya samaki, siku ya leo utapata afueni katika shughuli zako, na waliokuwa wakikukwamisha ni marafiki zako. Tumia siku ya leo kuwa nao karibu, utajikuta unafanikisha mambo yako na yule uliokosana naye atajirudi na kudumisha urafiki wenu. Kwenye upande wa mapenzi na mahusiano, wewe mwenye nyota ya samaki unatakiwa kushiriki nyakati za kihisia. Hii itaimarisha uhusiano wenu na kuunda kumbukumbu za thamani. Kwenye upande wa magonjwa katika siku ya leo ya Jumatatu, wewe mwenye nyota ya samaki utapitia maumivu ya viungo kwenye nyakati za hapa na pale. Kazi na biashara siku ya leo ya Jumatatu, kwa wewe mwenye nyota ya samaki unatakiwa kuchanganua taarifa za faida na hasara. Hii itakuongezea ufahamu zaidi wa maeneo yanayohitaji maboresho. Uvumilivu wako kazini utakuletea furaha na mshikamano. Manukato yako ya bahati katika siku ya leo ya Jumatatu ni manukato ya lavenda. Rangi ya bahati ni rangi ya goldi. Mafusho yako unayopaswa kutumia siku ya leo ni ubani mashtaka. Naam, wapenzi wafuatiliaji wa chaneli yetu hii pendwa, tumefikia mwisho wa makala yetu ya leo siku ya Jumatatu, siku ya tarehe 3 ya mwezi wa pili mwaka 2025. Nikushukuru wewe ambaye umetenga muda wako na kuniazima sikio lako kunisikiliza. Nikukumbushe kusubscribe wewe ambaye bado hujasubscribe channel yetu, kulike na kucomment. Lakini pia nakukaribisha kwenye group letu jipya la WhatsApp ambalo huko pia tutapata nafasi ya kushauriana na kuelezana mambo mbalimbali. Asante, niwatakie ufuatiliaji bora wa vipindi vijavyo. Tukutane wakati mwingine. Bye bye.